Safi mtazamaji, karibu tena katika YouTube channel yetu, kituo nambari 1 kinachokuletea taarifa za siasa nchini Kenya. Naam, mtazamaji, habari za hivi sasa zinazozidi kutufikia katika dawati letu la habari ni kutokana na tangazo ambalo limeweza kuachiwa hivi sasa na muungano wa Azimio la Umoja. Mtazamaji, kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kwa kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, habari hizi zimeweza kuchapishwa na Philip Etale kwa kutumia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa X maarufu kama Twitter hapo mbeleni. Mtazamaji, kulingana na Mheshimiwa Philip Etale, ameweza kuweka wazi kwamba hakuna mgawanyiko wote ule katika muungano wa Azimio la Umoja, hasa kutokana na uamuzi ambao Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kuchukua hivi karibuni wa kupambana ili aweze kuwa mwenyekiti mpya wa shirika la AU. Mtazamaji, hii imeweza kusababishwa na kutokana na kile ambacho kiongozi mkuu wa chama cha Wiper Mheshimiwa Kalonzo Musyoka anazidi kukifanya siku baada ya siku, kwani sote tunafahamu kwamba Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ameweza kuahidi wafuasi wake ya kwamba katika uchaguzi wa Agosti mwaka 2027 ni lazima ataweza kuwania nafasi ya urais, ila sote tunafahamu ya kwamba muungano wa Azimio la Umoja unaoongozwa na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga haujaweza kumuidhinisha Mheshimiwa Kalonzo Musyoka kama ndiye kiongozi ambaye ataweza kuwakilisha muungano wa Azimio la Umoja katika uchaguzi ujao. Je, mtazamaji wa binafsi, mtazamo wako ni upi? Muungano huu wa Azimio la Umoja bado haujaweza kusambaratika, uko imara kama ameweza kudai Mheshimiwa Philip Etale? Nifahamisha maoni yako katika sehemu ya comment section.